Angalia sasa, hapa kuna nukta hapa. Hii ni nukta tun, hii ni nukta. Hii nukta hii habari zake kubwa. Hii nukta hii, hichi ni kidunia hichi, ambayo dunia hii fulani anasema da, bwana Kigoma mbali, nimesafiri mwili wote maji hapa. Hichi kinukta kuna watu wanasafiri na meli. Hichi kinukta kuna watu wanasafiri na ndege. Hichi kinukta kuna watu hawajamaliza dunia. Eti ndani ya hichi kinukta hii dunia hii mna nchi mbalimbali na mna maraisi, na nchi moja ina kila sekta, mawaziri, makatibu, sijui kina nani. Kwa hiyo hii dunia hii ni kubwa sana hii kwa sisi. Tunaongeza kitu kidogo tu, tunasema hapa kuna kanyota kazuhura hapa ka Venus. Hii nyota hii bwana, akwabul kawakibi ila dunia, yenyewe imekuwa kubwa kuliko dunia. Masiara. Tunakuja sayari ya mwezi. Mwezi umeonekana ni mkubwa zaidi, tukaongezewa tena, kuna jua tena. Bwana, hii hatari. Tunazidi kusafiri, tunatoka hapa kwa spidi ya mwanga miaka 500, miaka 500 mwanga unatembea kuliko umeme, kuliko sauti. Tunasafiri tunaenda mpaka mbingu ya kwanza. Hii hapa iko mzee Adamu alayhi salam, mbingu ya kwanza. Huyo Allah anatisha. Tunatembea tena miaka 500 pia tunaenda mbingu ya pili. Hapa iko mzee Isa hapa, Nabii Allah Yahya, mbingu ya pili. Tunasafiri tena pia tunaenda mbingu ya tatu. Hapa iko mzee Yusuf alayhi salam. Habari kubwa hizi. Mbingu ya tatu kumbe kubwa kuliko dunia. Umeona bwana? Tunaenda tena mbingu ya nne, tunamkuta kaka yetu Nabii Idrisa hapa, mbingu ya nne. Tunaenda mbingu ya tano, tunamkuta kaka yetu Nabii Allah Haruna hapa. Hatari, miaka 500 500. Tunaenda mbingu ya sita, tunamkuta mwamba hapa Nabii Musa. Hii hatari. Tunaenda mbingu ya saba, tunamkuta babu yetu mzee Ibrahimu yuko hapa. Habari kubwa hii. Hey, hatari. Mbingu ya saba. Tunaenda tena miaka kama hiyo, tunakuta kursi ya Mungu. Hatari. Bwana, wasi ya kursi samawati, hatari. Hapa tunatembea kama miaka 700 hapa. Kuna bahari hapa, stawa ala al-arsh, kama miaka 700. Hem, tutoboe mbele, tunakutana na arshi ya Mungu. Hatari. Hii habari kubwa hii. Hii habari kubwa hii. Tunaenda huku, huku hatufikagi. Huku hatufikagi, lakini kuna mambo kutoka hapa mpaka hapa. Huku kuna mambo mara mbili ya hapa au mara tatu ya hapa, makubwa zaidi. Sasa hapa kuna viumbe hapa, kama yule malaika Jibril yule hapa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mara 24,000. Physically ya kwanza Mtume alipopelekwa kule Isra wal Miraji, walaqad raahu min ayatihi al-kubra, alienda kuoneshwa ishara kubwa kubwa, maana hapa hawezi kuziona. Miongoni mwa ishara kubwa kubwa alienda kumuona mwamba Jibril katika mbingu kama ya hapa ya saba hivi. Akasema huyu Jibril huyu ana mbawa 600, baina janahi ila janahi kasamai wal ardhi, ubawa mpaka ubawa ni space ya mbingu na ardhi, na maana miaka 500. Kad saddatil ufuq. Sasa ina maana huyu Jibril akikunjua mbawa 10 tu katika zile 600, mbawa 10 tu katika zile 600, kapita mpaka mbingu ya saba. Umenielewa vizuri? Kapita mpaka mbingu ya saba. Je, akikunjua mbawa 600 atakuwa anafika wapi? Basi inaonekana huyu Jibril huyu bwana hata mguu wake hii dunia haitoshi. Tumeelewana vizuri eh? Sasa huyu Allah mwenye malimwengu yote makubwa haya mazito mazito, yeye atakuwa vipi Allah? Sasa yeye kwa ukubwa wake na viumbe wake wote, kwanza kabisa sisi tukija huku tunachanganikiwa na hawa wa juu, ili imani yao kuwa kubwa, wanahadisiana eti kwenye hichi kinukta tuje mbingu ya Ya sita, ya tano, ya nne, ya tatu, ya pili, ya moja, kidunia hichi. Wenyewe wanauliza eti humu mna watu wanaishi humu, eti wanaruka na ndege, eti wanasafiri na wanaona wamechoka hatari, na gari imeisha mafuta, gari haifiki huko. Humu eti mna watu kiasi ambacho wanaoishi huku wakiambiwa waje waiokote hii dunia hata kwa mikono yao hawatoweza, maana ni janga kubwa sana. Sasa na wewe uambiwe kile kimchanga cha mwisho kiokote, afu kile kimchanga kile ukishakiokota uambiwe kwenye kile kimchanga, bwana, humu ndani mna virus, humu mna vimelea humu, tena wanaishi tena wana maisha tena wana kadha. We lazima utachanganikiwa hapa, utashangaa sana. Sayari kama hii jua, dunia inaingia zaidi ya mara tano ndani yake. Yaani dunia kwenye jua inaingia zaidi ya mara tano, na jua pale lilipowekwa kama litasogezwa kidogo tu, dunia yote inakuwa tanuru la moto, na pale lilipo likisogezwa kidogo tu, dunia inaganda. Na si kwamba ili jua ni kubwa katika viumbe vya Allah, kuna manyota yapo, ili jua likijichanganya linapotea, lijulikani limeenda wapi jua. Umemwona Allah huyo anavyotisha, unamwona Allah anavyotisha. Sasa haya malimwengu yote haya, kuna kiumbe kaekwa hapa kwenye hichi kidunia kidogo, Allah anampenda sana na ukubwa wake na yote haya, eti wote wamekusanyika wanashughulishwa na salatu ala nabii, wanamsalia kiumbe anayepatikana hapa. Kuna siri gani hapa? Umenielewa eh? Hapa kuna jambo ndani yake hapa. Ndio maana ukija kule kwenye sura Tukafi kule kuna aya inasema kule mwisho mwisho, anasema ana basharu mithlukum. Makari wanasema ukiishia pale katika manazil, katika vituo, ukiishia pale mithlukum utakuwa umekosea mpaka ufike pale, bali mimi nashushiwa wahai ilaya, angalau pale ukomee pale, kwa sababu kusema kiumbe tu ni kwamba utaka kusema mtume naye ni kiumbe kama viumbe wengine, lakini mtume sallallahu alaihi wasallama huyu Allah mwenyewe tu kakadiria kumpenda, ila wenye macho waliona. Siku anakwenda Isra wal Miraji pale, kila nabii alisimama akamwaga sifa zake alizopewa na Allah, akamwaga. Mtume ilivyofika zamu yake, zile sifa zake zilivyokuwa nyingi tu, kwanza kiu kikamkamata, akijai kumkamata kiu kama hicho, sifa zilivyokuwa nyingi, akapewa maji akapoa, akanywa maji kama hivi au maziwa au asali, akanywa. Haya sasa, akaendelea. Alipoendelea na zile sifa aliwachanganya, mwisho akasema ana fatihan khatiman. Nabii Ibrahimu asema bihadha afdalukum Muhammadun. Kwa namna hii bosi wetu mbora wenu ni Mtume Muhammad. Narudia kusema tena, yani bila Allah kutuambia tumsalie mtume, bila yeye kutuambia, kwa hizi sifa nyingi sana alizopewa mtume tofauti na wenzie, wajanja wangemshikilia na wangetoboa. Sasa Allah hajanyamaza, kasisitiza tena. Sasa ukisoma Qur'ani, aya zilizotaja kilma annabii ziko 89, zitakuwa mwanzo wa aya au mwisho wa aya. Sawa, ya ayuha nabiyu lima tuharrimu ma, umeona hapo ametajwa nabii. Lakini aya iliyokuwepo katika suratu Ahzab iliyokuja kuashiria annabii kwa lengo la kumsalia, karibia nusu aya nzima imetaja tu habari za mtume. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Yeye Allah na malaika wake, yani useme hivi, yeye rais wa Tanzania na baraza la mawaziri wake wamtembelea Osman Michael, ufikiri inakuwaje? Haitoshi rais peke yake na mawaziri wake. Ndio maana inna Allaha alafu wa malaikatahu, yeye Allah na malaikaze, yusalluna fi'lun yufidu istimrar. Usiniulize walianza lini, lakini mpaka leo na jana na juzi mpaka kiyama wanamswalia. Ya ayyuhalladhina amanu. Sasa nyinyi waumini, Sallu alaihi moja, wasallimu pili. Sallu alaihi, kwanza mtakieni rehma, baada ya rehma wasallimu, halafu mumsalimie pia tasliman, mumsalie na kumsalimu yeye. Allah hajajipa salamu kwa mtume, rehma na amani ziwe juu lake, isipokuwa yeye sisi ametuambia tumsalie pamoja na kumsalimia, kwa sababu leo nilivyokutana na Sheikh Shafi tumesalimiana, sawa eh? Unajua kwa nini tulisalimiana? Tumesalimiana kwa sababu tuliachana hapa katikati ya wiki, tumeelewana vizuri eh? Lakini ya rate tusingeachana, pengine tusingesalimiana. Sasa Allah hana haja ya kumsalimia mtume, so hamwachi, muda wote yuko naye, swallu ala nabii. Ila mimi na wewe tuna tabia ya kumwacha wiki nzima hukumswalia, basi mswalie na kumsalimu, assalamu alaika ya Rasulallah, namna kama hii. Kwa hiyo kumsalia mtume ndo mpango mzima, ndo maisha, na dhiki zinaondoka mabwana, na dhiki zinaondoka. Kwa hiyo Allah anampenda Rasulullah sana. Sasa nataka nikuambie kitu kimoja. Mimi bwana sifichi, miongoni mwa bidhaa ambayo imetusukuma sana hasa kuzipatapata hizi shilingi ni salatu ala nabii, na mimi nina ushuhuda sehemu nyingi sana juu ya jambo hili, kwa sababu kabla sijawa hivi nilivyo, japo kidogo, man la yashkuru kalila la yashkuru kathira, kabla sijawa Osman Michael, ili jambo nilivyopata yakini yake, basi nilipita kule Kiwalani kila msikiti nikawaambia watu, kuanzia leo nabadilisha maisha. Hilo la kwanza. La pili, na nyie badilisheni na mimi. Kwa nini? Nikamwambia kwa sababu sala ya mtume inaleta utajiri. Wa mwanzo kabisa ni mke wangu aliniuliza, au mashehe wako waliokuambia kwanza wenyewe wamekuwa matajiri? Umenielewa vizuri? Ni swali zito hilo. Umeona eh? Nikamwambia hiyo habari acha, lakini tuanze leo. Basi nikapitia misikiti yote, nikapitia madaruishi wenzangu, mpaka wengine wakahisi labda hamnazo hivi, lakini nilitwanga promo si ya kawaida. Basi ile wiki nilotwanga promo, wallahi nikajikuta nimefungua milango ya duka 9 au 11. Nilikuwa na duka linauza makanzu, mabaibui, viatu, sijui nini. Alafu ukiniuliza niliyafunguaje yale maduka, sikumbuki hata mtaji kama nao nilipataje, ila nilikuwa naona na maframe kama hayo. Nikasema mbona hichi kitu cha hatari hichi. Nikasafiri nikaenda Moshi. Nilivyoenda Moshi nikamsalia Mtume kama sijakosea mara 5,000 au mara 10,000 kwenda na kurudi. Niliitwa na watu ambao wana mabasi Tanzania hii, kila mkoa pengine wanapeleka basi 10 10 au 20. Nilivyopiga zile sala zile zikaanza kutaka kukubali kule kule. Hapo sina hata gari. Wakaniambia, shekhe, wewe vipi kuingia kwenye hii biashara ya mabasi? Nikasema ehe, zishaanza kuitikia sala. Wallahi nilivyorudi Dar es Salaam, kuna Wahindi na wastiri, Mungu awazidishie, wakaenda katika yadi yao kunipa kwa thamani ndogo gari 35, ilikuwa Lexus Harrier Chogo. Yani hiyo Kiwalani nzima nilikuwa nayo peke yangu, kunyesha mvua siiendeshi, inakaa ndani. Ilikuwa hatari, yani kila ninapopita watu wanatoka wanaichungulia. Umeona eh? Hatari. Baada ya sala kama ile akaniotea Swai Mgwao bwana, akanirekodi. Umeona eh? Mambo yakaenda sawa. Sasa ukijua sala ya mtume inatisha. Sheikh Shafi, kabla sijaanza sala ya mtume nimemfuata Swai Mgwao kanirekodi. Alivyonirekodi Ile video yenyewe asinipe, akaitupilia mbali. Habari zake mzito. Tumeenda huko na Sheikh Pozeo. Baadaye nilivyorudi, nilivyomsalia Mtume, alizitoa hatari. Alizitoa hatari. Basi mpaka leo. Wallahi mpaka leo. Ila sasa hao watu sasa walomsalia Mtume mpaka ambao si Waislamu wakafanikiwa sana. Nyumba hii wamekuja mpaka tumechoka. Na tusiseme uongo, tumevaa nguo zao sana, kanzu zao, tumekula vyao vingi. Maanake mtu anasema mimi huko Mwanza ndo tajiri, nafungua maduka tu bwana, mimi ndo nachimba madini bwana. Alafu mtu akija ananiambia anaitwa Peter, alafu wanamswalia vizuri hatari. Mpaka salatu nari wanasoma. Mtu mmoja anaitwa Peter, kaja hapo chini kansomea, alafu ile Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tama, kapiga vitu, mimi kajua Haruna huyu, kumbe Peter sheikh.
Waambie sio shirki hiyo.
Sasa si nimalize la mwisho, mama mmoja ambaye mama yule nishasahau alinipa milioni ngapi, ninasemaga vile alinipa milioni ngapi sijui, nilisema 15 za Kitanzania, kanipa kwa mfumo wa dola. Huyu mama hakuwa Muislamu, umeelewa vizuri eh? Mama huyu akafuatilia mafundisho yale ya salatu ala nabii, akapata mabilioni ya hatari, na alikuwa na madeni kama yote. Shukrani yake kaja kunipa 15 kesh, akaja kunipa milioni 15 kesh. Na huyu mama ilivyoingia Ramadhani akasema, Mtume akopeshi bwana, mimi nasubiri nini? Mimi kuanzia leo ustazi, mimi Muislamu na swali. Akasilimu. Unaona mchezo, kasilimu. Kasilimu. Sasa hapo ulipo, fungua YouTube yoyote, andika Othman Michael sala ya Mtume, alafu utaona kwanza, ukijua Mtume anatisha, video yoyote tuongee lolote itahiti, lakini ikiwa tu ni sala ya Mtume haina hiti zaidi kuliko zingine zote. Huu ni muujiza wa wazi wazi. Alafu pita kwenye comment. Yani kwa mfano hii ninayoisema, kama kuna mtu anaenda live hapa, utaona kwenye comment, bwana kweli anachosema lilifanikiwa sana, Mungu amjalie kila la kheri. Siku moja bwana nikafanya place pale, na nyinyi hata mjui, nikafanya place pale ndani ofisini kwangu, kuna namba ya luku nimeiweka mimi kwa ajili naweka luku mimi, sijaweka kwa ajili watu waone. Watu walivyoona tu walinunulia umeme hao hatari. Shehe, nimerusha umeme humo. Kaambia hata hamsemi. Umeona eh? Mtume huyo jamanini.
Wewe mswalie Mtume usije ukapauka wewe.
Sana. Sana kabisa. Sasa sinimalize maneno kabisa ili tufurahi. Sinimalize maneno ili tufurahi. Maana muujiza wa wazi. Naye rafiki yangu, kaka yetu, shekhe letu, baraka yetu. Na akisikia maneno haya atafurahi na apingi. Au makaka wawili, alafu kwanza mashehe. Umeshavaa vizuri? Wa kwanza mwamba Dr. Sule. Sawa? Amekuja hapa dokta usiku, tukafanya jambo. Tukapeana siri ya salatu ala nabii. Dokta hali haikuwa shwari. Akaniambia mdogo wangu tupeane siri. Nikamwambia kuna siri gani zaidi ya sala za Mtume? Hapa kama panasema hapa. Siku zisizokuwa na idadi na dokta tuko hapa usiku tunamlilia Allah hatari, tunamswalia Mtume kila mmoja mara 2000 mara 3000 hapa. Yaani hapa ndio sehemu tunaoswalia hapa. Baada ya kufanya vitu kama vile, kila saa ananiambia dokta, nitakuja tutaongea. Tutaongea mdogo wangu, tutaongea. Siku hiyo kaja na gari ya karibia milioni 300 hapo nje. Nikamwambia haya vipi? Ala, wewe unaona yale mambo ya usiku mchezo yale ya Mtume, yale mambo yetu yale. Akaniambia ndo zile swala zile. Alivyoondoka akaja Sheikh Abdurrahmani, tunamuita Abdurrahmani si mchawi. Sawa eh? Alipokuja Sheikh Abdurrahmani pale nikamueleza, nikamwambia hii bwana njia tumepita na dokta na nini. Basi baada ya hapo Sheikh Abdurrahmani yeye ndo kawa darweshi zaidi. Nikamwambia bwana njoo tufanye kazi, ambia bwana kuna uradi sijamaliza, siji nikimaliza nitakupigia. Akapiga vitu, akapiga vitu. Siku moja akaja na Lexus Harrier nyeupe mpya. Akaniambia kwanza nimekuja kukushukuru Sheikh. Mtume anatisha mpaka leo katika dawa zake, Mtume Mtume. Dawa ni hizi hizi tu kama sababu tu, sijui mti mkuu mtume, lakini baraka yote na sharafa yote salatu ala nabii. Sasa hao Kwa haraka haraka katika mashehe nashukuru tumepeana ushauri wa maushika mashehe wasiopungua 8 na mpaka leo hawajapauka. Na nikiwataja wengine utashangaa sasa hivi. Nikiwataja wengine utashangaa sasa hivi. Ama hawa watu wa kawaida ndo hadithi wala haraji, wengi tu. Na watu wa kawaida nilowaoteshea ile mbegu ya salatu ala nabii na wakampokea mtume na mambo yako hivi, mimi nasema hata nisipofanya kazi hao wananitosha kulisha tu wao. Manake imefikia muda mrefu hata viatu vya watoto sinunui. Kuna wengine wana maduka mpaka Dubai huko, kila siku napigiwa, shekhe, mtoto fulani saizi ngapi? Mwanangu fulani saizi ngapi? Hii baraka ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alafu wewe unasema shekhe, namswalia Mtume, umemswalia mara ngapi? Mara 10. Wewe unasema mara 10. Mwenzio kajifungia ndani wiki nzima. Sasa tokea nitoke Buguruni, yule Sheikh Muhammad, mnamuona Sheikh Muhammad yule? Yule pale Sheikh Muhammad ndo alinitafutia nyumba hii mimi hapa. Kutoka wapi? Kiwalani. Manake nilivyopiga sala za Mtume, Mtume akaona kule Kiwalani hakunifai tena, toka huko nikaja hapa. Umeshanielewa vizuri? Wakati nimekuja hapa, sikiliza vizuri, Mtume anatisha bwana. Mnamuona mzee huyu? Huyu rafiki yangu kweli. Umeshafahamu? Rafiki yangu kweli. Hapo swala za Mtume bado hazijakolea. Tumezunguka hiyo Pemba, Zanzibar, tunatafuta rangi ya Mtume Sheikh. Tumezunguka hatari. Na tumepauka, hatujapata. Umenielewa vizuri? Hatujapata. Nimetembea mikoa kama yote, hatupati. Basi nikaja nikajifungia bwana. Nikazipiga. Shekhe, tokea nimetoka Kiwalani huyu bwana akanitoa kule, nafika hapa nina gari 3. Nikaja hapa mpaka sasa hivi kama mwaka wa 7 niko hapa au wa 8. Shekhe, nakuambia tokea hiyo miaka, tokea nimefika hapa haijawahi tokea hata kwa bahati mbaya sikumswalia Mtume miaka yote mpaka leo. Mpaka haijawahi kutokea. Yani mpaka hapa ninaposema hivi nishamaliza idadi yangu safi kabisa. Na tokea hiyo miaka yote tumefika mpaka hapa hatujawahi kumisi kusimama usiku hata siku moja. Na wale wote wanaoandamana na sisi wanajua sisi tuna kiamu. Sheikh Saimu anajua tuna kiamu. Sheikh Shafi saa nyingine anambia bwana leo nina kiamu. Wanajua vizuri kabisa. Hii ndio hali mpaka sasa Mtume katufikisha. Angalia tumezidi kushindia kule mwanzo mwisho. Na wale wa manga hatusemi tena, Mtume ndio kishamaliza kila kitu, kishamaliza kila kitu. Umeshafahamu vizuri? Hiyo ndio habari. Na tumeingia sehemu ambazo si rahisi kuingia. Wallahi si rahisi kuingia. Si rahisi kuingia. Kwa hiyo ninachokisema wallahi ni kitu namaanisha. Namaanisha kweli kweli. Na nimalize maneno ya mwisho. Kuna mzee wetu nitamtaja jina, hakuna matatizo. Kuna mzee wetu nitamtaja jina, hakuna matatizo. Mzee wetu mmoja tunamuita Mzee Daudi Biro. Ni mzee mwenye hekima nyingi, ni mujahidi mkubwa sana. Anasema katika vijana alowalea na alowasaidia, alimkuta kijana mmoja matata kwenye kiti cha kuegemea na kuzunguka kama hivi, afu kaweka rijlan ala rijli, kaeka nne namna hii, anavuta uradi wake kwa mbali, amevaa saluni yake. Si unajua mtu akipata, subhanallah, subhanallah. Unajua hata zile chafya na kikozi cha alopata tofauti. Mtu alopata unajua akipiga akikoza sorry, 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 subhanallah. Si unaelewa hiyo eh? Anakoa kifedha fedha. Sasa akamkuta mtu anakoa sampuli hiyo, asa akitizama, huyu bwana mbona anang'ara hivi, alafu ana mali, mduka wa nguvu, anazunguka. Akimtizama, huyu si ndio yule darweshi wangu nilokuwa nikimsaidia? Akaambia, ka bwana wewe, njoo, hebu nieleze haya mambo ya lini, umeajiriwa na nani hapa, bosi gani kakuajiri, afu unakalia kiti cha manager, utafukuzwa shehe hapa. Akaniambia, shehe, hizi zote mali zangu na nina maduka mengine mengi tu, mimi ndo bosi. Ambia, masiara bwana. Haya, umepata wapi mtaji? Ambia kachukue na wewe, nimepata kwa Osman Michael. Wallahi. Akaambia vipi? Ambia bwana, nilifungua kaseti yake moja nikamkuta anasema kwa uchungu, Kwa uchungu, jamani, mswalieni Mtume. Ndo anasema Sheikh Haidar siku moja asema, yani siku moja Osman Maiko alisema, kwani ukimswalia Mtume unapata tabu gani? Basi akazipiga sala za Mtume sijui 20,000. E bwana, jibu lake kaenda hija Haidar. Kaenda mpaka Maka. Siku hiyo yuko Madina pale, ambia bwana, niko hapa kwenye kaburi la Mtume she, niko hapa nakupigia dua. Umeona habari hiyo? Basi akasema nilivyotizama ile video, huyu bwana anaeleza kuna kitu amekipata. Hapana, sikubali, ngoja nimfuate. Nikamwambia anipe ijaza bwana. Kama yule akamwambia, nikaenda nikamwambia bwana, nisikilize, mimi Darweshi sijui kusoma chochote, niandikie hata Kiswahili, hizi sala za Mtume hizi niandikie. Asema baada ya pale akanipatia zile zana, wanasema man la lahu wirdun fa innahu kird, huna siri zako hizi, wengedere tu. Nilivyoandikiwa, nilivyokuja kuzipiga, cha mwanzo kumbe nina sihiri kama zote, nikaanza kutapika nywele, vijiti, nikahisi na kufa. Na hili bwana, mimi nimepigiwa simu sana na watu wasiogope. Mtu anasema bwana, nimeanza kumswalia Mtume, nimejikuta niko hospitali, nimetapika vibaya sana, nimeishiwa na maji. Ni kwamba ni sihiri, huwezi kumswalia Mtume mara alfu afu sihiri ibakie mwilini, hiyo habari hakuna. Kwa hiyo usiogope, pale pale unakamatia. Anasema nikajikuta hoi, nikampigia yule bwana, bwana, bwana nataka kufa. Nikamwambia, akaniambia ongeza ufi, wewe ndo unashinda, una vifungo wewe. Nikazipiga wiki ya kwanza, wiki ya pili, shekhe, nimejikuta niko hivi. Yule mzee akaja kunisimulia hizi habari. Nikamwambia mzee Daudi, sio huyo peke yake, wengi wengi, sio huyo peke yake, wengi, hadith wala haraj, miongoni mwao mimi. Sasa mimi nikuulizeni kitu kimoja, nyie madarueshi wenzangu mnaonijua, wale madarueshi wananielewa. Aya, Osmani Maiko hasa kilichombadilisha pale Kiwalani, sote si masufa bwana, sisi si masufa. Cha ziada nini? Kipi? Si tuko pale markazi tunasubiri ikramu za Wahindi mwanzo mwisho. Madarueshi sisi hamna chochote. Ukweli wa mambo ndio hivyo. Siku ya Idi mimi nakumbuka siku ya Idi Ishe Shafia juu, siku ya Idi nimetoa hutuba moja pale Kimanga pale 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 markazi bwana, kulikuwa kuna wamanga bwana Wajida, nikamwambia bwana ipige hutuba Kiarabu bwana, nikapiga kile Kiarabu changu, sio unajua Kiarabu cha Bongo unatia aini aini nyingi zile, umeona eh? Basi nilipokipiga watu wakansifu, bwana bwana unatisha. Nikamwambia asante bwana, asante bwana. Lakini siku hiyo Idi hiyo Idi al-Fitri hatuna hata cha kukila ndani, wanansifusifu tu waumini, hamna. Mwisho kabisa nikasema ngoja niende pale msikitini pale. Nilipofika pale msikitini nikampata darueshi mmoja, nikamwambia shekhe, vipi? Shekhe, hutuba ya leo yani wallahi kama manga. Nikamwambia kweli, lakini nina mtihani shehe, yani hadisi ya hutuba tu, yani ile hutuba nikuambie ulivyo. Nikamwambia nisikilize kwanza, achana na hii hutuba. Leo bwana sina cha kukila mwamba. Ah, shehe wetu tuna hutuba kama ile bwana, unakosaje? Si tupo. Nikasema alhamdulillah. Akaingiza mfukoni kwa ikhlasi kabisa. Allahu akbar, Allah akujalie shekhe, maneno mazito yale. Akatoa kwa mkononi kwa ikhlasi kabisa, akanipa. Allahumma salli ala. Umeona sasa, si unajua ukiwa na njaa subira ndogo upeleke mfukoni mpaka uchungulie. Kuchungulia kwa mbali buku shekhe. Ah, nikasema hapana, huyu amekosea bwana. Nikamwambia shekhe, ili buku. Akaambia ndio hiyo hiyo inshallah. Alinivunja moyo hatari, alinivunja moyo. Na lile buku nilitoa sadaka pale pale. Akaja mtu mwingine, ya sala habibi, habibi. Akaja mzee mmoja, nikajua mahaba, akanikumbatia, mashallah. Bega la kwanza, bega la pili, ambia una buku ya karibu hapa. Nikamwambia hii hapa mwamba. Siku ya Idi hata ugali hamna, hamna hata ugali. Hizo ndo zilikuwa hali zetu taabani. Na mimi kwa sababu ya kwenda fi sabilillah nilikuwa fundi, zile kazi za ufundi zote zikanikataa. Wasema jamani, fundi mzuri, lakini the end mwisho, mashallah. Karibu Sheikh, tafuta kiti cha Sheikh Sabas, barakallahu fikum. Mmeshafahamu vizuri eh? Kupitia kitendo kile Ikafikia stage hata nishasahau nilikuwa nasema nini. Zile kazi zote zile za kiufundi zote zikanihepa. Wakasema jamaa fundi mzuri, lakini siku hizi kawa mjahidina analala msikitini, kwa hiyo tenda zote zikafa. Nikachemka. Nikachemka kweli kweli, sema nilikuwa najificha. Wenzangu wakiitwa tukagawa nyama, mimi nilikuwa nakaza tu, siendi. Lakini hali ilikuwa mbaya. Lakini miongoni mwa njia iliyochomoa hii hapa, kuingia ingia huko kwa majini ni kukwama. Lakini tunasema kwa maneno ya kule baadaye Allah akafanya nini? Allah akaleta. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallama wallahi ni jambo moja kubwa sana, ni jambo kubwa la pekee. Na mimi niseme kitu kimoja katika kuambukiza, nashukuru mpaka kwa kameramans nimewaambukiza jambo hili, kwa sababu jambo hili linampunga mbele, au vipi? Kwa sababu lina pesa ndani yake. Hudhuri tuliokuwa nayo hapa nimeiambukizia Sheikh Muhammad, sijakuambukizia bwana. Sema wengine tu mabakhili wakipata hawanioni, lakini hili jambo hili lishikeni na usiliwache mpaka kieleweke. Hili jambo hili lilikuwa na uradi wangu, ili busatu ndo limeuvunja kidogo. Ilikuwa kila baada ya Ijumaa tunajitenga zawia na familia yote, tunazipiga kama ni 30,000 tunamaliza, tunaona hapo tuko sawa sawa. Ninachomshukuru Allah, hata nikigongana na ahali zangu utamkuta mtu anafuata misbaha yake, anajitenga, anakimbilia kumsalia Mtume. Mpaka mimi mwenyewe naogopa, naomba yaishe mapema. Hiyo swala unakusudia nini hiyo? Vitu vya namna kama hii. Kwa hiyo wazee, mifuko imekauka sana. Ukweli mifuko imekauka. Atakaotukwamua sisi ni baraka zake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumsalieni kwa wingi sana, wala haina haja ya uvivu. Unaona mzee wangu Sheikh Abubakar tunakesha naye hapa mara nyingi sana, tunakesha naye hapa. Ukiona kwako hivi hivi, njoo tupige kambi hapa. Mpaka wenyewe juzi tuliweka tashkiri yetu tukasema tutoke kundi ya siku 3, kama itakuwa ni kundi ya ulamaa au planasati au kudamai it's okay, lakini kundi hii makusudio yake tunaenda kuziandama hasa sala za Mtume mwanzo mwisho, ziende vijijini mpaka vijijini zikaambukize hii fikra. Hii fikra hii ikirudi, utaona habari zake zitakuwa kubwa sana. Utakuwa tayari inshallah. Wallahi nilikuwa nataka maneno mawili tu, dakika 2, lakini kwa sababu nimemgusa Mtume basi nishapagawa tayari, na tuna mashehe wengi, tuwasikilize inshallah tupate istifada zao. Tunaye Sheikh Shafii Basalim, tumesali naye, barakallahu fik. Lakini pia ameingia Sheikh Sabas, pia tupate baraka zake. Lakini pia mwishoni kuna message ambayo tutaisukuma kwenu insha Allah, na hii message yenyewe bado haiko mbali na Mtume, rehma na amani ziwe juu lake.